Ulizitoa zile ambazo Mungu alikuelekeza uzitoe sadaka, na zile sadaka zikafika katika madhabahuni pa Bwana. Mungu anao uwezo wa kuzikumbuka zile sadaka ambazo ulizitoa, zile sadaka ambazo Mungu alikuelekeza uzitoe na wewe ukazitoa, zile sadaka zikafika kwenye madhabahu ya Bwana. Na kwa kuwa zilifika kwenye madhabahu ya Bwana, zile sadaka zitanena mema mbele za Bwana, kwa sababu zile sadaka zimeunganishwa pamoja na nafsi yako, na kama zimeunganishwa pamoja na nafsi yako, wakati ambapo unapitia changamoto, wakati ambapo unapitia mambo magumu, wakati ambapo unapitia changamoto za kimaisha, changamoto za kiroho, changamoto za kiafya, changamoto za kifamilia, changamoto katika ofisi yako, Mungu mkumbushe Mungu ya kwamba Mungu, kumbuka sadaka ambazo nilikutolea Bwana, kama vile ambavyo wale akina mama wajane walipomwambia Petro ya kwamba tazama, mtu huyu ambaye amefariki Dorcas alikuwa ni mtu mwenye matendo mema, ni mtu ambaye alitoa sadaka kwa watu wako. Tazama hata haya majoo, hata haya mavazi ambayo tunayo wakati huu ni moja ya sadaka ambazo alizitoa. Na Petro baada ya kuona hivyo akaona kwa kweli, kwa sababu hii ninatakiwa niombe kwa Mungu ili Mungu apate tena kumuinua huyu mtu ili aendelee kuhudumia jamii yake. Ndivyo Mungu natamani mkumbushe kwamba azikumbuke zile sadaka ambazo ulizitoa kwenye madhabahu yake, zile sadaka ambazo Mungu alikuelekeza uzitoe, hizo sadaka zikanena mema juu yako saa hii. Yawezekana unajiona kabisa hukuwahi kutoa sadaka madhabahuni pa Bwana, lakini kuna saa ambayo Mungu alikusemesha ukatoa sadaka, ukawasaidia wazee, ukawasaidia wajane, ukawasaidia wagane, ukawasaidia wenye mahitaji. Yawezekana hukuwasaidia fedha, lakini uliwasaidia mawazo ambayo yaliwainua. Yawezekana hukuwasaidia mawazo, uliwasaidia, ulitoa nguvu zako kwa ajili ya kuwasaidia katika miradi yao, kwa ajili ya kuwasaidia kuwafanikisha katika mambo yao, na ile ilikuwa ni sadaka ambayo Mungu alikushuhudia ndani yako. Jioni ya leo nataka nikwambia kwamba Mungu anao uwezo wa kuzikumbuka sadaka zako, na anapozikumbuka sadaka zako anakurejesha tena kwenye nafasi yako, anakurejesha tena kwenye nafasi yako, anakurejesha tena kwenye nafasi yako. Hizo changamoto ambazo zimekukabili jioni ya leo nakwambia kwamba Mungu amezikumbuka zile sadaka ambazo uliziachilia kwenye madhabahu yake. Mungu amezikumbuka hizo sadaka, Mungu amezikumbuka hizo sadaka, Mungu amezikumbuka hizo sadaka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana azikumbuke hizo sadaka, hizo sadaka. Yamkini kuna sadaka zingine ulizitoa umekwisha kusahau, lakini jioni ya leo ninamsihi Bwana, ninamsihi Bwana, na Bwana ameniambia nikwambia kwamba hizo sadaka ambazo ulikuwa ukizitoa katika madhabahu zimefika mbele zake. Hizo sadaka zilikuwa manukato mbele zake, kama vile ambavyo alisikia kile kilio cha wale wakina mama wale wa pale Yafa baada ya mpendwa wao Dorcas kufariki, wakapata tena neema ya mpendwa wao kurudishwa. Ndivyo Mungu natabiri ya kwamba natabiri kwako ya kwamba zile sadaka ambazo ulizitoa kwenye madhabahu ya Bwana zinanena mema saa hii, zinarejesha kila kitu ambacho kilifariki kwenye maisha yako, zinarejesha uhai tena, uhai uliopotea kwenye biashara yako unarejea tena, uhai uliopotea kwenye mifupa yako unarejea tena, uhai uliopotea kwenye ndoa yako unarejea tena, uhai uliopotea wa kumwabudu Bwana nafsini mwako unarejea tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa zile sadaka ambazo ulizitoa madhabahuni pa Bwana, Yesu amezikumbuka, Yesu amezikumbuka, Yesu amezikumbuka hizo sadaka. Bwana amezikumbuka, amezikumbuka hizo sadaka, na nakutangazia ya kwamba hiyo changamoto inakuachia saa hii, inakuachia saa hii, inakuachia saa hii, kwa kuwa ulielekeza moyo wako kwa Bwana na ukamtolea Bwana sadaka, na sadaka kuu ya damu ya Yesu ile nenayo mema iliyomweka pale msalabani ipo hai hata saa hii, pamoja na sadaka ambao ni moyo wako uliounganisha madhabahuni kwa Bwana. Yesu ananiambia kwamba hiyo changamoto saa hii inakuachia, inakuachia, inakuachia. Kama ndani yako unakumbuka sadaka ambazo ulizipeleka kwa Bwana, mkumbushe tu Bwana, mwambie Bwana, tazama, nilijitoa kwa ajili ya kazi yako, nilijitoa kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza, nilijitoa kwa ajili ya kuwasaidia wajane, nilijitoa kwa ajili ya kanisa, nilijitoa kwa ajili ya kuwasaidia wenye uhitaji. Wewe Yesu nikumbuke na mimi.
Mwambie tu Bwana kukumbuke, mwambie tu Bwana kukumbuke. Umedumu kwa muda mrefu, sasa yatosha. Neema ya Bwana inakuinua tena hapo mahali, inakuinua tena hapo mahali. Vitu vyote ambavyo vilifariki vinapata uhai tena katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jambo lolote ambalo lilipoteza uhai ndani yako linarudishwa tena, linapewa uhai tena kwa jina la Yesu. Tunaachilia pumzi ya Bwana, tunaachilia pumzi ya Bwana, tunaachilia pumzi ya Bwana mahali popote penye roho ya mauti, tunaachilia pumzi ya Bwana, tunaachilia pumzi ya Bwana. Hiyo pumzi ya Bwana inaenda kuinua kila kitu ambacho kilipoteza uhai, inaenda kuinua kila kitu ambacho kilipoteza uhai tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa shekete, rapa shekete, rika kanda ramosheke, riko koria matara, rika kasheketere, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mifupa ambayo ilipoteza nguvu inapata uhai tena, inapata uhai tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ambacho kilifariki, ikiwa ni mifugo, hiyo neema inakuja tena. Anza kufuga tena, utapata faida katika jina la Yesu. Kama ni biashara, anza kufanya biashara tena katika jina la Yesu, utapata faida. Kama ni kilimo, anza kulima tena, utamwona Bwana katika hicho kilimo. Kama ni miradi ilikuwa inasuasua, unaenda kumwona Bwana kwa upya tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe Bwana uliye mwalimu mwema, wewe Bwana uliye mwalimu mwema, wewe Bwana uliye mchungaji wetu, wewe Jehova uliye mchungaji wetu, tunaomba Bwana ukamkumbuke mtu wako huyu mahali hapo alipo Bwana. Kumbuka biashara zake, kumbuka afya yake, kumbuka familia yake, kumbuka ndugu zake, kumbuka e Bwana uhusiano wako na yeye Bwana katika ulimwengu wa roho. Yesu, ninatamka ya kwamba umrejeshee tena Bwana kila kilichoharibiwa, kila kilichopoteza uhai kwa jina la Yesu, kipate uhai tena, kipate uhai tena, kipate uhai tena, kipate uhai tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na nikusihi ya kwamba mtu wa Mungu, pamoja na hizo changamoto ambazo unakutana nazo, usiache kutoa sadaka, kwa sababu katika sadaka ipo milango ambayo huwa inafunguliwa. Ile milango ambayo imefungwa huwa inafunguliwa. Mwingine umefungwa kwa njia ya sadaka kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza, watu wamekwenda kwenye ulimwengu wa giza, kwenye madhabahu za giza, wakazitoa sadaka ili kufunga afya yako, ili kufunga biashara zako, ili kufunga familia yako, ili kufunga miradi yako, ili kufunga huduma zako. Kwa jina la Yesu tunatuma sadaka ya damu ya Yesu inaenda kufuta hizo sadaka zilizotolewa e Bwana kwenye madhabahu za giza, sadaka za kafara za wanyama zilizotolewa kwenye madhabahu za giza. E Bwana, hizo sadaka zinakosa uhalali kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inaondosha kila kiambaza ambacho kinazuia mpenyo ndani yako. Wale ambao walikutolea sadaka kwenye madhabahu za giza, waliokutolea sadaka kwenye madhabahu za waganga, kwenye madhabahu za kichawi, katika jina la Yesu hizo sadaka hazina uhai tena, tunazipiga kwa jina la Yesu. Zina umauti tena, hazina nguvu tena. Sadaka ya damu ya Yesu inakuinua tena, inakuinua tena. Nuru ya Yesu Kristo inakuangazia tena, ikuangazie kwenye biashara zako, ikuangazie kwenye afya yako, ikuangazie kwenye familia yako, ikuangazie kwa ndugu zako, kila mahali nuru ya Kristo ikuangazie kuanzia saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na nikusia kwamba usiache kutoa sadaka, toa tu sadaka kama tu Bwana anakuelekeza ndani yako, hata kama changamoto huoni kama inaisha, wewe tu toa. Kama tu Bwana amesema, usiogope. Chukua tendo la imani, chukua tendo la imani la kutii sauti ya Bwana. Ukitoa unavuka, utavuka hapo mahali, utavuka hapo mahali. Inawezekana umeomba sana, inawezekana umeombewa sana, inawezekana umefunga na kuomba, lakini haujatoka. Na saa hii Roho wa Bwana ananikumbusha ya kwamba kwa njia ya kutoa sadaka unatoka hapo mahali, ni unatoka hapo mahali. Chukua ile hatua, hii hatua ya kiimani, tekeleza wajibu wa Bwana anaosema na wewe saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na utaona baraka, na utaona baraka tele, kama vile ambavyo watu wa pale Yafa walipoona zile baraka za mpendwa wao kurejeshewa uhai tena, kama vile ambavyo Ibrahimu alipewa baraka tele ya kwamba Uzao wake utamiliki malango ya adui zake. Ndivyo ambavyo baraka za Bwana zitakuwa juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu aliye hai na Mungu wetu aliye hai, huyu Mungu ambaye tunamwabudu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akafungue kila milango, akazikumbuke sadaka zako, akakumbuke sadaka zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikutakie neema za Bwana ziendelee kuwa juu yako tena mahali ambapo umekwama, kwa jina la Yesu. Mungu amekuona, Mungu amekumbuka sadaka zako, Mungu amezikumbuka sadaka zako na unavuka kuanzia saa hii. Mpe tu utukufu Bwana ya kwamba yeye amekukumbuka, amekuona, ya kwamba wewe sasa unaingia viwango vingine kwa utukufu wa Yesu Kristo. Unaweza kumshangilia mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikukaribishe tena wakati ujao ambapo tutakuwa pamoja nasi tena kwa njia ya mtandao katika ibada hii, na Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.